Ninamtambulisha kwenu kiungo mpya aliyesajiliwa leo, Mchungaji Peter MSIGWA, ambaye ameamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi. MSIGWA ni mwanasiasa mzoefu wa muda mrefu, anazo sifa nyingi. Ni kiongozi mwandamizi wa chama cha Chadema ambacho leo rasmi amekihama. MSIGWA huyu amekuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini kwa kipindi cha miaka 10. Tunamjua umahiri wake wa kujenga hoja ya ushawishi. Ni mbunge ambaye ana historia kwa Wanairinga na kwa Watanzania waliozoea kumfuatilia bungeni. Lakini MSIGWA huyu amekuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, kwa maana mikoa ya kanda ya juu kusini, kwa awamu 2. Lakini kupitia ujumbe wake wa kuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa amekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema mpaka juzi ambapo uchaguzi ulifanyika, ambapo yeye akaamua kujiondoa na kurejea Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tumefurahishwa na maamuzi ya Peter MSIGWA kujiunga na chama chetu. Na mimi niliongea kwenye mkutano Arusha baada ya kusikia kwamba wenzetu wanaongelea haki lakini ndani ya chama haongei. Nilisikitishwa sana, niliguswa sana na namna MSIGWA ambavyo alilalamika, na mimi kupitia vyombo vya habari nilipaza sauti nikiwa Arusha kwamba MSIGWA, chama hicho hakikufai, chama kisichotenda haki. Ninafurahi leo tumeungana na wewe.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii kwa mara nyingine tena na utambulisho mzuri ambayo katibu mwenezi amezungumza. Niseme tu nichukue fursa hii kumshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais, pamoja na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ambao kwa kweli wamenipa mapokezi makubwa ya heshima. Nilivyojiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetuvutia baadhi yetu. Tulikuwa attracted na misingi ya chama. Chama kilituaminisha, na kuna nyakati tuliona mambo hayo kwamba ni chama kinachosimamia misingi ya haki, uhuru, demokrasia na maendeleo ya watu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vilituattract, uhuru wa mawazo wa kuzungumza ikawa ni misingi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini kama ambavyo mnajua, nimekuwa mwanachama mtiifu, mchapakazi na mwaminifu kwa chama changu. Zaidi ya miaka 20 nimefanya kazi ya Chadema ndani ya chama. Lakini kwa kweli muda ulivyozidi kwenda, chama kile kimegeuka kuwa SACCOS ya mtu mmoja ambayo yeye anaamua analolitaka liwe na linakuwa. Tumekuwa wakosoaji wazuri sana kuikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini tunakosoa yale ambayo sisi wenyewe hatuyafanyi. Sasa mimi kama mtu mzima mwenye uelewa, mwanasiasa mzoefu, tunapata wapi uhalali kusimama kwenye majukwaa tukikosoa mfumo wa uchaguzi ndani ya CCM, ndani ya serikali, wakati mifumo ya uchaguzi ndani ya chama chetu ni mifumo ambayo ni mibaya zaidi kuliko hiyo tunayoikosoa ndani ya serikali. Lakini pamoja na kwamba kuna vyama vya siasa, lakini tuna nchi ya kuijenga, na nchi kuijenga ni kubwa zaidi kuliko vyama vya siasa. Kwa hiyo chama cha siasa kinapokosa uhalali, na sisi kama wapinzani ambao wenzetu CCM wako madarakani, tulipaswa tuwe mfano mzuri zaidi ili wananchi waone kwamba sisi tunafaa kuliko Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo uhalali wa kuikosoa CCM kama chama cha demokrasia na maendeleo haupo. Kimekosa uhalali wa kuikosoa CCM Kwa sababu chama kimepoteza misingi yake, na Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi nzuri so far, ambayo ukiangalia utendaji wa Mama Samia Suluhu mheshimiwa, kuunganisha Watanzania, kuhakikisha fedha za maendeleo zinaenda kwa wananchi, miradi mbalimbali. Ukiangalia tulikotoka mpaka tulikofika, kuna mabadiliko makubwa sana. Sasa kwa nini tucompete na tunajenga nyumba moja? Na ukiangalia tunavyocompete sisi wenyewe hatuko safi, hatuko salama.
Itii. Sasa tumekuja kwenu kwamba je, tuendelee na serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inazidi kudumaza maisha ya Mtanzania? Umaskini umeendelea kuwa mkubwa, hali ya uchumi ni ngumu, hamwezi kupeleka watoto shule, afya ni shida, elimu ya tabu, maisha magumu kwa kila Mtanzania. Wengi wenu hapa ni vijana kuliko mimi, lakini nikiwaona mmezeeka kuliko mimi. Maisha yamewafua na hata hamtapoteza chochote zaidi ya kuikataa Chama cha Mapinduzi. Na niwasihi, kule kwetu tunaikataa CCM na kazi zake zote. Tulifukuza CCM, wanasema ukifukuza kichaa unafukuza na makopo yake asirudi. Tukachagua serikali za mitaa, tukachagua udiwani, tukachagua bunge, mpaka mwenda zake alivyokuja kutunyang'anya. Lakini ukiangalia ukanda wetu na maeneo yetu tuliyoikataa CCM, CCM wamekuwa na serikali imekuwa na adabu sana. Kule Iringa tunasema mwana yai vemba saigo nanzala, yaani mtoto anayelia huwa hafanyi nini? Halali na njaa. Nyinyi hapa mmechagua wenye viti wa vijiji CCM, vitongoji CCM, madiwani CCM, mbunge, rais, wote. Nilitegemea hapa kutakuwa na maendeleo makubwa sana, lakini mnapulizwa na vumbi kinoma hapa na maisha ya magumu. Kwa hiyo tumekuja kuwashawishi, hamtapoteza chochote, lazima mlete mabadiliko makubwa ya kisiasa. Ichagueni Chadema iwe mbadala wa Chama cha Mapinduzi ambacho ndani ya miaka 60 kimetukosea, kimetuletea shida, adha ndani ya nchi yetu.
Leo nimesikiliza klipu ya mchungaji MSIGWA, amesema na nukuu, najitokeza hadharani kuwaeleza Watanzania na wanachadema, sisi muda wote tumehoji tume ya uchaguzi, kumbe sisi ni waongo, hata sisi wenyewe hatufuati taratibu za uchaguzi. Mimi nimeonewa, nimeibiwa kura. Sasa na mimi namwambia MSIGWA, pole sana mchungaji, njoo Chama cha Mapinduzi ambako kuna demokrasia tele, kuna uwazi. Umeonewa, pole sana mchungaji MSIGWA, hicho chama hakikufai tena, njoo Chama cha Mapinduzi. Amesema kwamba huwa tunawadanganya tu watu kuhusu katiba, kuhusu tume ya uchaguzi, kumbe chama chetu hakifuati hata sheria za uchaguzi za chama chake. CCM oye! Kwa hiyo mnaweza mkaona wenzetu sasa wana mgogoro mkubwa, hakukukaliki. Mnawasikia wanaleta ubaguzi, ni stress. Kuna mgawanyiko mkubwa ndani ya Chadema.